Neno Injili ni neno tulilolizoea sisi sote, na kwa kifupi neno Injili linatafsiriwa kama habari njema, habari njema ya wokovu, wokovu ambao tumepatiwa na Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Bwana na mkombozi wetu. Jana katika misa ya usiku tulisikia Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Katika Injili hiyo tumepewa simulizi juu ya mazingira ya kuzaliwa kwa Yesu. Ni mazingira ya wenye nguvu, ni mazingira ya wakubwa, ni mazingira ya watu wenye mamlaka na nafasi nzito nzito katika jamii. Hao walio na madaraka ndio wametengeneza mazingira ambamo Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa katika mazingira ya safari. Wazazi wake wakiwa wameenda kuhesabiwa, hakupata nafasi katika nyumba ya wageni, ila alipokelewa katika pango ambamo waliishi wachungaji na mifugo yao. Mazingira hayo ya kuzaliwa kwa Yesu yanaonyesha hali ya unyonge, hali ya udogo, hali ya uduni. Pamoja na uduni huo, lakini aliyezaliwa ni mwana wa Mungu, ni Imanueli, ni Mungu pamoja nasi. Leo katika adhimisho hili tumesikia Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Yohane anatutafakarisha juu ya hulka ya Yesu Kristo. Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, Yesu Kristo kama Mungu ambaye amekuwepo tangu milele. Licha ya kuwepo tangu milele, amekubali kujishusha, kujinyenyekesha, akawa mdogo kuliko wote, na sio bure. Amejinyenyekesha kusudi sisi tukombolewe, kusudi sisi tuzaliwe upya, kusudi sisi turudishiwe hadhi ya kuwa watoto wa Mungu, tuondolewe utumwa wa dhambi. Lakini huyu Yesu aliyejishusha hivyo kwa ajili yetu, kama tulivyosikia katika somo la Injili, wale ambao walikuja kwa ajili yao hawakumpokea, hawakumtambua, ila wale waliomtambua walipewa heshima ya kutambulika kama watoto wa Mungu. Katika Injili ya jana, waliomtambua Yesu ni watu wadogo, wafugaji, watu waliochunga kondoo na ng'ombe zao. Hao wamemtambua, hao wamempokea na wakapewa hadhi ya kuwa viumbe wapya, ya kuwa watoto wa Ninyi nyote mnaonisikiliza mnasikiliza habari njema. Katika somo letu la kwanza la leo, nabii ametuambia jinsi ilivyo vizuri miguu yake yeye aletaye habari njema, yeye anayetujulisha kwamba amezaliwa mtoto, amezaliwa Mwokozi, Mungu pamoja nasi. Ninyi mnaosikiliza ujumbe huu, nanyi mlishampokea. Mlipokea mlipobatizwa, mkazaliwa upya kama watoto wa Mungu, mkazaliwa upya kama ndugu zake Kristo, mkazaliwa upya kama hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tambueni heshima yenu, tambueni hadhi yenu na ishini kadiri ya wito wenu, kadiri ya utume wenu na kadiri ya wajibu mliokabidhiwa wa kumpokea Kristo, wa kumtangaza Kristo, wa kumpeleka Kristo kwa wengine. Kwa hiyo ninyi mnaonisikiliza mnastahili kupongezwa na kuambiwa heri na baraka za Kristo. Tunaomba Mungu kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu awaangaze na kuwaongoza kusudi Kristo aliyezaliwa kati yetu apate nafasi katika mioyo yenu, apate nafasi katika familia zenu, apate nafasi katika mahali penu pa kazi, apate nafasi katika mapito yenu na mahusiano yenu yote. Katika adhimisho hili tunafurahi kwa namna ya pekee kwa sababu Mungu aliyewajalieni watoto ambao leo watabatizwa amewapa pia uelewa na uthubutu wa kuwashirikisha imani yenu, wa kuwafanya wazaliwe pamoja na Kristo, wawe watoto wa Mungu, waanze safari kama watu wanaomwamini Kristo. Wazazi wapendwa, nawaomba mthamini sana hazina ambayo Mungu amewajalia katika watoto hawa. Mnapowabatiza, tambueni kwamba mnapokea jukumu, jukumu la kuwatangulia kwa mfano wa maisha yenu, jukumu la kuwapa malezi bora, jukumu la kuwafundisha sala, jukumu la kuwafundisha waishi kiadilifu, jukumu la kuwafanya wamjue Mungu, wampende Mungu, wamtumikie Mungu na hatimaye waweze kwenda kutukuzwa naye mbinguni. Waombeeni watoto wenu, lakini basi tekelezeni jukumu la kuwa wazazi bora, walezi bora, Wakristo thabiti, ambao kile mnachowarithisha watoto wenu mnajipanga kukipalilia. Nalo kanisa linalomshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto hawa linaungana nanyi katika kuwaombea, linaungana nanyi katika kuwalea, linaungana nanyi katika kuwasindikiza wakue katika njia ya Kristo. Basi naombeni hilo mlipe uzito, hilo mlitekeleze, kusudi watoto hawa Wakikua kama Wakristo, wawe na mahusiano mema na wanadamu wenzao, wawe na ushuhuda unaokidhi, waweze kumtukuza Mungu Bwana